Dakika 15 baada ya saa 4 asubuhi hii leo, aliyekuwa makamu wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akaapishwa rasmi na kukabidhiwa mikoba ya kuwa rais wa sita wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania baada ya kifo wa rais wa tano wa taifa hilo John Pombe Magufuli hiyo jana.
Samia Suluhu Hassan, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote.
Akiwa amevalia suti nyeusi na hijab nyekundu, aliapishwa na Jaji Mkuu wa Tanzania Ibrahim Juma katika hafla iliyochukua muda mfupi, hafla ambayo ilihudhuriwa na aliyekuwa rais wa nchi hiyo Jakaya Kikwete na Hassan Mwinyi wa Zanzibar, spika wa bunge la kitaifa na wageni mashuhuri kutoka nchi hiyo.
Nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwenye hafla hiyo iliyofanyika katika mji mkuu wa Dar es Salaam, wengi waliohudhuria hawakuonekana kuvaa barakoa licha ya kuwa katika taifa limeingiwa na kiwewe cha maambukizi ya virusi vya COVID-19. Rais Hassan Samia ameapa kutumikia nchi hiyo na kulinda katiba. Punde tu baada ya kuapishwa, rais huyo akakagua gwaride la heshima lililoongozwa na jeshi kuu la nchi hiyo. Akifahamika sana kama mtu mwenye upole na anayependa kuwaleta watu pamoja, Mama Samia amekuwa rais wa kwanza wa kike katika nchi ya Tanzania na wa kwanza kutoka Zanzibar inayojumuishwa na Tanzania kuwa muungano. Rais Samia sasa ni rais pekee wa kike ambaye ametwika majukumu ya kuongoza taifa barani Afrika. Mwingine ni rais wa Ethiopia ambaye uongozi wake unafunikwa na mamlaka ya waziri mkuu. Kulingana na katiba ya Tanzania, makamu wa rais huchukua nafasi ya urais pindi tu rais anapoaga dunia akiwa afisini. Vilevile katiba hiyo inataja kuwa baada ya mazungumzo ya kina na chama tawala, rais atapendekeza jina la naibu wake ambaye lazima apitishwe na asilimia 50 ya wawakilishi katika bunge la kitaifa. Hapa ikitarajiwa kwamba atachagua makamu wake kutoka nchi ya Tanzania, kwani yeye mwenyewe anatoka Zanzibar, na vilevile awe Mkristo, kwani yeye ni Muislamu. Samia aliingia kwenye siasa mnamo mwaka 2000 alipochaguliwa kama mbunge Zanzibar. Alichaguliwa vilevile mnamo mwaka 2010 kama mbunge wa Makunduchi. Na kuingia siasa za kitaifa alipoteuliwa na Rais Jakaya Kikwete kama waziri. Mnamo mwaka 2015 alichaguliwa kama makamu wa rais na mwenda zake rais wa tano wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania John Pombe Magufuli hadi alipofariki. Angela Cheror, K24 Wikendi.